Masava, mambo vipi? Uko vizuri? Karibu na karibu tena mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Jina langu naitwa Cisco, ndiye nahodha nyakati hizi. Njoo nikujuze kile ambacho nimekuandalia nikiwa sambamba kabisa na kata langu la Yusufu, mzee wa mambo vipi? Bana, sisi tuko vizuri, sijui wewe afya yako iko vipi? Lakini sisi pia uzuri wetu umechagizwa vizuri kweli kweli na kampuni nzuri ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Kununua mabati, misumari na usafiri bure kabisa popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Basi tunanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako katika lango la Yusufu. Kwa vizuri, Uzima upo na hulalamiki, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu
Ya, nipo vizuri. Alhamdulillah. Kabisa.
Bana, Aubin Kramo kurejea pale mitaa Twiga na Jangwani, lakini taarifa zinaeleza Libasse Gueye huenda ndiyo kawa msimu huu wa kwanza na wa mwisho kuonekana ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa zinasemaje na nini hasa zinaeleza juu ya madili haya?
Ni kitu ambacho watu wengi sana kinaweza kikawachanganya, lakini kama ungekuwa katika management ya Simba, basi kuna vitu vinakulazimisha kufanya kitu ambacho tumekizungumza.
Yes. Okay.
Simba tukubali kwamba walifanya biashara ya hasara, ambayo hasara hii hatuwezi kuwahukumu viongozi wa Simba, bali ni Mungu ndivyo ambavyo amependa iwe hivyo.
Yeah.
Ukimwangalia Aubin Kramo, mmoja mwainga bora sana kutokea katika taifa la Ivory Coast ama Cote d'Ivoire, moja ya mawinga ambao pia wamekuwa na rekodi nyingi sana katika hiyo ligi, lakini pia wakati anasajiliwa akija kuja katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, wengi tuliamini kwamba ni usajili bora sana ambao Simba anaufanya na wataenda kunufaika.
Very sure, very sure. Kabisa.
Ukiangalia jinsi ambavyo wao walikuwa wanafanya usajili, lakini isivyo bahati kwa Aubin Kramo anasajiliwa tu, ndicho ambacho anakipitia Mohamed Bajaber, kwa maana anatua katika timu anaanza kupata injury, lakini injury zake zimekuwa na maswali mengi kwa sababu timu ikiwa hapo mapumzikoni, Aubin Kramo anakuwa mzima na anacheza mechi za kirafiki na anascore magoli, lakini ikija katika competition level tunaona mwamba anapata injury.
Okay. Okay.
Simba alivumilia mwaka wa kwanza, lakini ulivyoingia msimu wa pili ikawa ngumu wao kuendelea kuvumilia.
Yes.
Ukiangalia profile yake ilikuwa na mbeba, hivyo kuna baadhi ya timu zikaonyesha nia ya kumhitaji Aubin Kramo, lakini kwa Simba ilikuwa ngumu kuendelea kumvumilia mchezaji ambaye yupo injury, ilhali wanabanwa na sheria za NBC Premier League kwa wachezaji wa nje. Kwa hiyo mchezaji kukaa nje kwa mwaka mmoja na wakati kuna nafasi ya kuweza kuongeza mchezaji ili kufanya vizuri, ndicho kitu ambacho Simba kiliwalazimu kuachana na Aubin Kramo, lakini si kwamba alimwacha kwamba hakuwa na kiwango na kadhalika.
Yes. Okay.
Sasa hivi tunaona Simba wamemtoa katika mfumo Kamara, goalkeeper wakia ya Musa Pinpin Kamara, kwa sababu ni mchezaji ambaye atakosekana msimu mzima.
Yeah. Ndio. Bwana Musa Pimpin Kamara. Sawa.
Sasa kwa nini uweke nafasi ambayo hatorudi mtu akati tunao nafasi ya kuongeza mtu? Tumeona Jibril Tenja Kasali ameongezeka kwenye hiyo nafasi. Simba kwenye dirisha dogo ndiyo timu ambayo imefanya usajili bora NBC Premier League katika timu zote.
Yeah.
Simba ndio timu ambayo imefanya usajili bora sana, lakini pia wamefanya usajili wa gharama kubwa sana na wameleta wachezaji ambao ni top top level, wachezaji ambao pia wamefanya makubwa katika hizo timu zao. Ino Loemba alikuwa ni mchezaji tegemezi huko Congo Brazzaville ambapo alikuwa anacheza, lakini unamzungumzia mchezaji kama Anicet Oura nje ya mipaka ya Afrika alikuwa anacheza huko Europe, lakini unamgusa Libasse Gueye, mchezaji ambaye aliwahi kupita katika akademi ya Valencia ya nchini Spain, lakini bado pia Jibril Tenja Kasali goalkeeper wa timu ya Niger na ndio kipa wao namba moja, lakini pia Ismail Tule, moja ya mabeki bora sana, amecheza hadi ligi ya South Africa.
Yeah.
Unaweza ukaona kwamba ni top top level defender wamemleta Simba.
Okay.
Hao wote ni dirisha dogo.
Yeah.
Clatous Chota Chama ni mchezaji bora sana kwa sasa, na rekodi yake ya mchezaji ambaye ana magoli mengi katika michuano ya CAF, wachezaji ambao wanacheza ndani ya ligi yetu ya NBC Premier League. Lakini pia Kibabage kwake kidogo tunaweza tukasema kwamba hakuwa mchezaji ambaye ataenda kushtua, lakini alipofika tu amekuja kushtua. Unaweza ukaona kwa namna gani wamefanya usajili uliokuwa bora sana. Lakini pia pasi na kusahau ongezeko la Jonathan Sowah, yes, Jonathan Sowah alikuja dirisha kubwa.
Simba, Yes.
Yes. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Simba safari hii kama kuna namna fulani wamefanya mabadiliko kwenye idara yao ya usajili, basi sasa hivi Simba wana idara nzuri sana ya usajili, kwa sababu wachezaji wote ambao wamewachukua wote wamekuja kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kocha Steve Barker. Tukirudi kwa mchezaji mwenyewe ambaye anazungumza Aubin Kramo, yeye aliwahi kusema kwamba bado sijaonyesha kile nilichokuwa nacho katika ardhi ya Tanzania.
Very sure.
Natamani sana kuweza kuonyesha, na nikipata nafasi ya kurudi basi nitarudi kuwatumikia mashabiki wa Simba kwa sababu walionyesha mapenzi na mimi.
Sawa.
Lakini Mungu hakupenda iwe hivyo, ndio maana hivi napitia. Aliwahi kuzungumza Clatous Chota Chama, nikistaafu mpira basi nistaafu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Imetimia kwa maana yupo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa Aubin Kramo alizaliwa tarehe 28 ya mwezi wa pili mwaka 1996. Kwa sasa na umri wa miaka 30. Amezaliwa huko Ivory Coast na ni raia wa Ivory Coast. Nafasi ambayo anacheza ni zaidi sana ni left wing, lakini ana uwezo wa kucheza right wing, lakini pia kwenye attacking midfield kwa maana eneo la namba 10 ana uwezo mzuri wa kucheza kwenye hilo eneo. Kwa hivi sasa anaitumikia klabu ya Ittihad Gharyan ambao inapatikana huko Libya. Na sasa hivi tukizungumza taifa ambalo lina wachezaji wengi wazuri ni pamoja na taifa la Libya. Ukienda huko unamkuta Stefan Kiaziz, unamkuta Lochi, wachezaji ambao wamecheza michuano ya FIFA Club World Cup. Lakini unazungumza mchezaji kama Chinga wa Msumbiji kwa maana Luis Jose Miquissone yupo huko, yupo huko Steven Desse Mukwala, yupo huko Ngoma Fabrice Luamba, yupo pia Kibu Dennis Mkandaji na baadhi ya wachezaji wengi.
Miquissone, okay.
Libya wamefanya kitu kikubwa sana katika ligi yao na wanatamani kuwa sehemu ya timu ambazo zinapeleka timu nne katika michuano ya CAF. Lakini tangu ajiunge Aubin Kramo katika kikosi cha Ittihad Gharyan ambayo alijiunga tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2026, kwa maana msimu huu ndipo ambapo amejiunga katika hiyo klabu. Na tangu ajiunge amecheza michezo mitatu amecheza katika kuna ligi yao ndogo ambayo ipo kule kama CCFA. Katika hiyo michezo mitatu hakufunga goli lolote wala kutoa assist, lakini katika michezo 8 ya ligi ambayo amecheza ana jumla magoli matatu na assist moja. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni mchezaji ambaye ana ubora wa hali ya juu, sema injury ndo zilikuwa zinafanya yeye ashindwe kuonyesha ubora aliokuwa nao. Lakini General alianza soka msimu mwaka 2015 2016 katika klabu ya ASEC Mimosas, ndio timu ambayo ilimlea yeye. Lakini akiwa mdogo alitolewa kwa mkopo African Sports ya huko huko Ivory Coast aonyeshe kile ambacho alikuwa nacho, alafu baadaye akarudi tena katika klabu ya ASEC Mimosas. Alidumu hapo mpaka alipofika mwaka 2022 2024 klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikaona ubora wake ikamsajili. Lakini kama tulivyozungumza kwamba hakudumu hapo, alikaa mwaka mmoja tu, lakini msimu ulivyokuja baadaye klabu ya Olympic ya nchini Libya ikaona ubora wake kupitia kile ambacho alikionyesha akiwa ASEC Mimosas, sio Simba, kwa sababu Simba kupata nafasi ya kucheza kutokana na majeraha ambayo alikuwa anapitia, wakamsajili. Walipomsajili akadumu hapo kwa msimu mmoja, baadaye akaenda Ittihad Alex ya huko nchini Misri. Alidumu hapo kwa msimu mmoja, baadaye akarudi katika klabu ya ASEC Mimosas kutokana na kile ambacho alikuwa anakipitia, na mwaka huu amejiunga katika klabu ya Ittihad Gharyan ambayo anacheza kwa hivi sasa, ipo huko Libya. Sasa Simba wamekaa chini na kuangalia Mwenendo wake yeye Aubin Kramo, lakini pia injury record yake ipo vipi, wakaona kwamba ni mchezaji mzuri ambaye anaweza akaja pia akatupa kitu, lakini si tu uzuri wake, pia ni mchezaji ambaye anatamani kuonyesha kitu. Leo hii Clatous Chota Chama amekuwa bora sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, sio kwamba kuna kitu ameongezewa ama kuna kitu alikuwa hana, ni kwa sababu anataka ku prove wrong kwamba kuna kitu anataka kuja kukionyesha. Yes, ni mchezaji ana join katika social network. Wakati wa usajili wake mengi alizungumzwa, hatumuhitaji, msaliti na kadhalika. Kile kitu kilimuuma, kilimfanya yeye aje aonyeshe kwamba anahitaji kurudi Simba na kuonyesha kilichokuwa bora. Ndio leo namuona mchezaji man of the match mara 4 mfululizo, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika ligi yetu ya Tanzania. Ndicho kitu ambacho nakiona kipo kwa Aubin Kramo. Kama watakamilisha dili hili kumrudisha, basi kwangu naamini atakuwa bora zaidi ya kile ambacho alikiona akiwa na ASEC Mimosas. Kwa hiyo kwangu mimi itakuwa ni transfer nzuri sana kama Simba watamleta Aubin Kramo. Nilimfuatilia akiwa ASEC Mimosas ule msimu ambao anatakiwa na Simba, nikaona ni moja ya sajili bora sana Simba anaenda kufanya. Sasa kumpata yeye inategemea na kile ambacho watakuja nacho MC Alger. Ni timu ya Algeria ambayo imeonyesha nia ya kumuhitaji Libasse Gueye, moja ya mawinga bora sana ambao tupo nao katika ligi ya NBC Premier League, mchezaji ambaye alipita pale kwenye academy ya Valencia ya nchini Spain. Libasse Gueye anahitajika, lakini Simba wamewataarifu wale ambao wanamtaka waweke kiasi cha shilingi bilioni 2 ndio ambapo anaweza kampata. Na kwa mkataba wake yeye amesaini mkataba miaka 2, na ukiangalia amekuja katikati ya msimu, kwa maana ana mwaka mmoja na nusu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo wana mandate ya kuamua wao ni kiasi gani cha pesa ambacho wanakitaji ili kumwacha huyo mchezaji, kwa sababu kama ingekuwa imebaki miezi 6 basi alikuwa na nafasi ya kuzungumza, lakini Simba wana kila kitu ambacho wao wanaweza kuamua. Uzuri wa Simba tofauti na timu nyingine ni kwamba mchezaji kama wanataka kwenda sehemu kuja kuonyesha kitu kilichokuwa bora, wao hawana iana, ilete timu ambayo inamhitaji, wakae chini wabegeni nini ambacho wanakitaka, pesa iwekwe, mchezaji uende na timu iendelee. Wamefanya hivyo kwa wachezaji wengi. Clatous Chota Chama wakati anahitajika huko Morocco, RS Berkane walifanya hivyo akamwacha akaenda. Luis Jose Miquissone wakati anahitajika na Ahly walifanya hivyo akaenda, na baadhi ya wachezaji wengine. Kwa hiyo Simba wamemwambia Libasse Gueye kama anaamini kwamba MC Alger ni timu ambayo anaweza akaenda kuonyesha ubora wake kama ilivyofanyika kwa Che Fondoh Malone kutoka Simba kwenda huko, ilikuwa ni hivyo. Alikuwa ni beki bora tegemezi, lakini imekuja ofa nzuri, Simba amemwacha ameenda. Kwa hiyo bilioni 2 zinahitajika ili kumpata Libasse Gueye. Kwa hiyo ikitua hiyo bilioni 2, winga ambaye Simba wanamfikiria kwa sasa ni Aubin Kramo kuweza kumrudisha katika hiyo nafasi. Kwa hiyo story ndio ipo hivyo, kinachosubiriwa kwanza mauzo ya Libasse Gueye, alafu replacement yake ni Aubin Kramo. Lakini bado wana assess vizuri kamati ya usajili kuona kwamba vipi ndio huyu huyu tumrudisha ama vipi, lakini kwa sasa jina ambalo linazungumza ni Aubin Kramo kurudi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na wao kupokea kiasi cha bilioni 2 za MC Alger kumchukua Libasse Gueye. Kwa hiyo wanasubiriwa MC Alger kutoa jibu ili kila kitu kiweze kukamilika.
Mimi nataka utumalizie hapo mwenyewe Katalambula Yusuf, kwa jinsi mambo haya unayaona. Je, ni kweli kama ataondoka Libasse na kuja Aubin Kramo, Simba atakuwa amepata mchezaji mzuri ama atakuwa anacheza tena kamari kwa mara nyingine? Maana ikumbuke alishawahi kuja na haja kupatia kitu kizuri. Je, sasa hivi Simba amejiridhisha vipi kwamba akija anafanya kitu kizuri? Hii haiwezi kawa pia ni kamari kwa mara nyingine tena, Katalambula Yusufu?
Kufanya vizuri ni story tofauti kabisa. Sijawahi kuwa na mashaka na uwezo wa Aubin Kramo. Hata wakati Clatous Chota Chama anakuja Simba, wengi walizungumza, lakini kwenye page yangu ya Off Pitch niliandika nikasema kwamba Chama ni mchezaji bora sana na siamini kama akija atakuja kuonyesha ubora, na kweli amekuja kuonyesha ubora. Kwa hiyo sina doubt na ubora wa Aubin Kramo, lakini hofu yangu mimi ni moja tu, wakati anatoka Olympic ya Libya mpaka anakuja Ittihad Gharyan ya Libya tena, Hapa kati kulikuwa na movement za yeye kwenda ASEC Mimosas. Sasa najiuliza, sijafuatilia vizuri wakati ASEC Mimosas anarudi, ilikuwa ni issue ya injury ama vipi? Tunajua Afrika sisi tumekuwa tukipika baadhi ya vitu, kwa maana baadhi ya vitu vimekuwa vikitengenezwa kutokana na umri wa mchezaji, injury record haipo wazi, inakuwa ni ngumu kufahamu, tofauti na wenzetu barani Ulaya. Kwa hiyo kama Simba amejiridhisha amepona majeraha yake na wanaamini kwamba akija anaweza akacheza, basi utakuwa ni usajili mzuri. Lakini kama waliona tu akiwa Ittihad Gharyan anafanya vizuri kwa hizi mechi 8 ambazo amezicheza, pasi na kujua injury record yake imekaa vipi, kwangu itakuwa pia wanaenda kucheza kamari. Na kamari ina viwili, kupata ama kukosa. Wakipata tutawasifu, lakini wakikosa tutakuja kuwalaumu kwa nini walienda kukubali kucheza kamari akati tayari umeshapokea kiasi kikubwa cha pesa ambacho unaweza ukaenda sokoni ukapata mchezaji mwingine. Mchezaji kama Gilimugisha unaweza ukampata, ingawaje wao wanataka bilioni 3, lakini kama unaenda na bilioni 2 alafu zingine zinaongezeka kwenye ile budget ya usajili, itakuwa ni movement nzuri, kwa sababu ukipokea bilioni 2 alafu wewe ukaenda kutoa bilioni 1, kwa maana tumeambiwa kwamba kuna bilioni 7 mpaka 6 mpaka 7 ya usajili. Ukitoa B moja na hizi mbili za Libasse Gueye B 3, itakuwa umefanya usajili bora sana wa Gilimugisha. Zinabaki hizi zingine 6 ama 5, unaweza ukaenda kufanya usajili mwingine. Lakini kama inakuwa ngumu kwa huyo mchezaji, wapo pia wachezaji wengine kwa kiasi kikubwa ambacho mnaweza mkakipata mkafanya replacement ikawa bora sana na ya uhakika. Kwa Aubin Kramo ni nzuri kiuchezaji, lakini kwa masuala yale ambayo yalifanya aondoke Simba, hapa ndo inatia mashaka. Kwa hiyo mimi nikiongea nitaongea tu mtazamo, sio uhalisia, kwa sababu hatujui Mungu ndo ambaye anapanga injury. Kwa hiyo unaweza ukamwacha kwa sababu ana injury, ukamchukua mchezaji mwingine akaja akapata injury aka struggle. Leo hii tunamzungumzia Clement Mzize anahangaika na injury, sio kwamba alianza msimu akiwa na injury. Leo hii tunamzungumza mchezaji kama Dickson Job atakaa nje msimu mzima kwa ajili ya injury. Musa Pinpin Camara amekuja vizuri amepata injury, na baadhi ya wachezaji wengine alikuja Ayub Blackred alipitia kwenye injury. Wilson Nangu anamchukua kutoka JKT Tanzania amekuja amepata injury. Abdurazak Hamza kutoka SuperSport ya South Africa anakuja naye anapata injury. Kwa hiyo wakati mwingine injury huwa inatokea tu. Kwa hiyo kama Simba wamejihakikishia kwamba ni mchezaji mzuri na amepona jeraha lake, basi utakuwa ni usajili mzuri kwa gharama nafuu. Lakini kama bado hawajajiridhisha katika hilo, basi itakuwa ni kamari na tunasubiri kama wataboom ama watafeli katika hilo.
Haya, hivyo ndivyo ambavyo subiri, na mimi siwezi kutia neno, nasema tu ya kwamba tuone mwisho wa siku mambo yatakuwa vipi. Jina langu naitwa Cisco, ulikuwa nasi sako kwa bako, hakika umeselelea matangazo jadili kweli kweli, nikiwa naye Katalambula Yusufu mzee wa mambo vipi, na mimi sina la ziada. Kongole tu nikwambie usikose muda na wakati mwingine. Itoshe kusema tukutane tena muda na wakati kama huu. Wailangika masalam.